Nadhalilika, oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita.
Oh, Karim, habari yako?
Salama kaka, vipi hali?
Ah, salama. Mimi namshukuru Mungu sana niko poa. Ah, unajua imekuwa kama surprise kukukuta umekaa hapa. Kwa sababu mawazo yangu yote toka niko kwenye gari, nilikuwa najua siwezi kukukuta maeneo ya nyumbani. Nilikuwa najua labda unaweza ukawa umeshaondoka. Upo sehemu za mbali kabisa huko unaendelea kutafuta maisha yako, kwa sababu nakumbuka ndoto yako kubwa ilikuwa ni kuwa mfanyabiashara mkubwa sana hapa Tanzania.
Ya, ni kweli. Mimi blaza, mbona bado nipo tu, nimetulia. Lakini sina kazi yoyote sasa hivi. Hata hivyo wapo walioenda kutafuta na wamerudi hawana kitu chochote kile, lakini mimi na imani Mwenyezi Mungu atanijalia nitapata kazi ambayo itaniingizia pesa. Lakini kwa sasa hivi ndugu yangu, mimi bado nipo, sina harakati yoyote ile, ndio maana unaiona nimekaa tu hapa.
Ah, lakini unajua inanishangaza sana. Kwa muda niliondoka hapa maeneo ya nyumbani mpaka nafikia kurudi, nimekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia muda wote huo ulikuwa umekaa tu, yani upo bila kazi yoyote, bila kitu maalum cha kufanya? Why?
Ndugu yangu wewe acha tu. Nimejaribu sana kuzunguka mitaani kuangalia kazi. Kila nikijaribu kwenda naambiwa kwamba njoo kesho. Kesho yake nikienda naambiwa kwamba utakuja siku nyingine tutakupigia simu. Nahangaika sana ndugu yangu kwa kweli.
Ah, kwanza pole sana ndugu yangu. Ah, na kingine nikupe pole tu kwa sababu vijana tunapitia changamoto nyingi sana sana, na usipokuwa makini au usipokuwa kwenye mstari wako au misimamo yako ambayo umejipangia wewe kama wewe binafsi, huwezi kutoboa na hatuwezi kutoboa. Ah, kwa sababu nimerudi na tuko pamoja, basi nadhani tutaendelea kushirikiana na kwa vijana wengine wa mtaani hapa.
Sawa kaka, nitashukuru sana. Pia nitashukuru sana nikipata msaada wako.
Basi sawa, haina shida. Mimi naelekea nyumbani mara moja. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kuwasiliana.
Basi haina shida kaka, tunaweza tukaongozana wote, maana mimi mwenyewe nataka nirudi nyumbani.
Punguza mawazo. Tunaweza kuongozana.
Kaka, unaweza ukaniambia toka jana usiku umeondoka hapa ndo unarudi sasa hivi, ulikuwa wapi? Umepata kazi gani hiyo ambayo inakufanya unaisahau mpaka familia yako? Unajua ni wasiwasi kiasi gani umenisababishia? Unajua kwamba nilishindwa hata kulala mimi nikikuwaza kakaangu uko wapi? Yaani ni kama vile baada ya wazazi wetu kufariki wamekufungulia geti wewe la kuzurura. Una shida gani Karimu? Mm?
Unajua dada yangu, ni ngumu sana kusahau kwa kile kilichotokea. Unajua siwezi kusahau kwa sababu ni familia yetu, na unajua nilikuwa nawapenda kiasi gani wazazi wangu. Kwa hiyo unapoona kwamba natapatapa hivi, naenda mitaani na zurura, ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Akili yangu haiko sawa kabisa kwa sasa. Yaani nimekuwa ni mtu kama vile ambaye nimechanganyikiwa.
Kaka yangu, unawazungumzia hapo hawakuwa wazazi wako peke yako, ni wazazi wetu sote. Hicho unachokifanya hakiwezi kusaidia chochote. Sisi ni familia. Kama kuna tatizo lolote linakusumbua, hebu tafadhali tukaeni kama familia tulimalize, na sio hiyo tabia unayoionyesha siku hizi. Nyie ndo kaka zangu. Haya, ukifanya vitu kama hivyo, nani wa kuniongoza mimi? Sasa kama unaonyesha tabia kama hizi, ni nani wa kuniongoza? Ni nani wa kunisimamia? Umenikosea sana na sijapenda hiyo tabia yako, nakwambia.
Sawa dadangu, nimekuelewa. Pia naomba unisamehe sana. Najua ulikuwa na hofu sana juu yangu.
Lakini kaka yako nisharejea. Kuwa na amani kwa sasa. Na pia naomba unisamehe sana. Haitojirudia tena.
Naomba kakangu usifanye tena hivyo.
Oh baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha.
Ni familia. Tutafanya wazazi wetu wapumzike kwa amani.
Baba nione, maana naamini yatakwisha.
Karibu.
Asante rafiki yangu, unaendeleaje?
Naendelea salama, japo sio kwa asilimia zote, lakini ndio hivyo, hatuna namna.
Okay, pole, na sijajua shida nini. Kila siku nikija ofisini sikukuti, naambiwa ushaondoka, na nikijaribu kukupigia kwenye simu sikupati. Sasa sijajua tatizo nini na vipi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, japo sio kwa sana, lakini ndio hivyo, namshukuru Mungu, yote ni mipango yake.
Oh, sawa, pole sana rafiki yangu, sijajua ni nini kinachokusumbua, na pia wewe ni msiri sana katika maisha yako, lakini tambua mimi ni rafiki yako, pia ni bosi wako. Chochote kitakachokusibu unaweza kuniambia, au tena bosi, mimi ni rafiki yako. Sijui unanielewa? Pole, usilie. Mungu atakusaidia pia, muombe sana Mwenyezi Mungu, okay? Usilie. Na siku ukiwa tayari kuwa mwazi kwangu utaniambia. Umesikia Kendi? Nyamaza kulia, okay? Kila kitu kitaisha. Nipo hapa kwa ajili yako. Umesikia Kendi? Hayo yatapita, ya duniani yote yanapita. Kila kitu ni kumtanguliza Mungu. Nitakusaidia. Okay? Siku ukiwa free kuniambia, nitajua nianzie wapi. Umesikia? Na usichelewe yakawa makubwa. Najua unapitia mengi, okay? Pole.
Asante sana rafiki yangu.
Karibu.
Kusema kweli, upo sahihi. Wewe ni zaidi ya dada kwangu. Kwa kipindi chote ambacho nimekufahamu,
Stop.
umekuwa na mimi katika nyakati ngumu sana.
Usilie.
Asante.
Usilie kipenzi. Niko hapa kwa ajili yako, okay? Na sitokuacha.
Oh baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika,
Popote niko na wewe. Sijui umenielewa rafiki yangu. Usilie.
Asante sana.
matatizo yasokwisha. Baba nione, maana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita na mwisho wake, yatakwisha, kwisha matatizo.
Sikilize mpumbavu wewe. Yaani unashinda hapa umelala, tunashinda kwenda kutafuta kazi huko. Kwa hiyo kazi unaitafuta kwenye usingizi. Yaani kwanza nakushangaa. Mimi najua muda wote unapopo mitaani unatafuta kazi, ukafanya vibarua hata vidogo vidogo vya wenzio wanavyovifanya tu, yaani muda wote wewe ndo unalala hapa. Mjinga mkubwa wewe. Yaani ningejua hata hapa ningekuja ningekutia moto tu kumwagia maji.
Lakini kaka, ni kitu gani ambacho nilichokukosea?
Lakini nini?
Eh? Ni kitu gani hasa ambacho labda nimekukosea nafikia hatua mpaka unanimwagia maji?
Wewe unakiona unachokifanya hapa cha kulala kipo sahihi kuliko kwenda kutafuta kazi kama wenzio huko.
Blaza, napambana sana kutafuta kazi, lakini Mwenyezi Mungu bado hajanifungulia njia yangu. Lakini naamini ipo siku moja tu nitafanikiwa kupata kazi.
Ish, unataka kufungulia njia ipi unaitaka? Ya kwenda kukimbizwa kama mwizi huko na kuchomwa moto? Endea maisha kwa kulala hapa nyumbani, utakuja kupakatwa.
Blaza.
Kaka, imetosha!
Unaona kinacho?
Imetosha, imetosha! Wewe ni kaka wa aina gani? Unashindwa kukaa vizuri na mdogo wako kumwelekeza? Kulikuwa kuna haja gani ya kumwagia maji jamani? Wewe ni ndugu au ni adui nauliza?
Kaka inatosha, inatosha. Kione. Kwanza kimtu chenyewe kishuti cheses. Ungekuwa Kongo ungekuwa tayari mboga ushapikwa na maimai wewe. Yatima wakubwa nyie.
Kaka, wewe umebadilika sana, eh? Wewe ni kaka yetu ambaye mama na baba walituachia kweli, mbona umebadilika? Kitu gani kimekukuta wewe?
Yaani unajijibu mwenyewe. Hebu angalia mimi na nyinyi nani hapa leo mkuta mwenzake? Hii familia ya kwangu mimi, hii imekuja kuharibu ukoo. Mbegu zenyewe za hasara. Huku nikiangalia shoti cheses, huku mbarukutolu ambayo hamna kitu. Haya sasa. Wapi na wapi? Mimi ukiniangalia hapa tani 3. Elephant. Ah, nyinyi kilo 1.
Unatukosea sana. Hii sio namna ya kaka kuongea na wadogo zake, unatukosea.
Ah, nipake rangi niwe mweupe.
Blaza, ipo siku moja tu Mwenyezi Mungu atakulipia unachokifanya.
Nenda Zuchu wewe. Haya wewe, shoti chesi unaangalia nini? Chukua ndoo peleka ndani, toa na viatu hivyo.
Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana.
Ndio. Sawa sawa. Nadhani naomba unipe wiki mbili. Wiki mbili nitakuwa nimeshalifanikisha hilo jambo, kwa sababu nikisema niendelee kukurupuka sitaweza kufanya hicho kitu kwa umakini. Ya, bila shaka kabisa kiongozi. Basi sawa, nadhani nitakutafuta. Haya sawa. Vipi ndugu yangu, mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana? Yaani unatembea barabarani kama vile uelewi hata sehemu ambapo unapoelekea. Shida nini?
Ni kweli ndugu yangu, lakini napitia wakati mgumu sana kwa sasa. Unajua siwezi kuishi sehemu ambayo naishi yani kama vile nawatia mzigo. Yaani mimi naishi pale lakini nanyanyasika sana. Nina kaka yangu sawa, lakini siishi kwa amani. Kaka yangu mimi vitu ambavyo anavyonifanyia, hata kama ingekuwa ni mtu mwingine hawezi kuvumilia. Hata kama wewe ndugu yangu ingekuwa ni wewe hawezi kuvumilia. Changamoto ambazo napitia mimi.
Pole sana. Lakini pia hizo ni changamoto za kawaida kama mkiwa kwenye familia. Kwa hiyo watoto wote mkiwa mnaishi sehemu moja, changamoto tofauti tofauti za watoto haziwezi kukosekana. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo sikukatisha tamaa. Hiyo ni hali ya kawaida kabisa. Kwa kuhusu hilo, mimi nahisi upige moyo konde tu, uvumilie. Kama ni kaka yako anasumbua, basi nadhani kuna muda na wakati atakuwa sawa. Lakini sidhani kama siku zote ataendelea kuwa hivyo.
Ni kweli. Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atanifungulia njia na nitaweza kufanikiwa. Haya majaribu ambayo nakutana nayo, naamini Mwenyezi Mungu atanifungulia njia iliyo sahihi. Na hata hivyo mimi ndugu yangu sina kazi. Ni mtu ambaye ninalandalanda mtaani na sina kazi yoyote ya kufanya. Niende huku niende kule, lakini mimi kurudi kwangu ni nyumbani, ni kula na kulala basi. Sina mishe yoyote ile.
Sawa. Nakumbuka pia siku ile mara ya kwanza uliniambia pia. Lakini usivunjike moyo. Mimi ni sawa na ndugu yako, na kupitia hiki hiki kidogo ambacho nimejaliwa, basi mimi nitahakikisha nagawana na wewe, ili mradi kama ndugu yangu, kama rafiki yangu wa karibu, tuweze kusaidiana, ama kama vijana tuweze kusaidiana ili tuweze kufika hatua kila mtu ambayo anaitaka. Kwa hiyo kuanzia kesho nakukaribisha ofisini kwangu pale dukani. Wewe njoo, na kuanzia kesho tutafanya kazi wote.
Kweli kaka?
Ya kweli, kwa kidogo chochote ambacho kitakuwa kinapatikana, nadhani tutakuwa tunagawana, maisha mengine yataendelea.
Nitashukuru sana ndugu yangu ukinisaidia. Hata Mwenyezi Mungu nitashukuru. Lakini vipi, nitaweza kweli?
Utaweza, kwa sababu mwanzo huwa ni mgumu. Siku zote wanasema mwanzo huwa ni mgumu. Kwa hiyo kwa mwanzo lazima utaiona kazi ni ngumu, lakini mbeleni huko tunakoenda utaona tu ni rahisi na kila kitu nadhani kitakuwa sawa.
Mimi naendelea kukushukuru kakaangu. Nakushukuru sana ndugu yangu, kwa sababu sikutegemea kama nitapata msaada kutoka kwako.
Matatizo yasokwisha, Baba nione, maana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami naamini kupitia Baba.
Nashukuru pia Mwenyezi Mungu.
Sister,
Abe.
vipi? Mbona uko hivyo una mawazo? Shida nini?
Yaani kakaangu, sijui hata nianzie wapi. Lakini kusema kweli, tabia ya kaka inanichukiza sana. Hivi sio namna ambavyo familia inapaswa kuishi. Tena hususan tukiwa tumewapoteza wazazi wetu wote. Kaka anakosea sana.
Naelewa sana dada yangu. Najua kaka anatukosea sana na ajui alitendalo, lakini mimi namwombea tu kwa Mwenyezi Mungu amtangulie.
Nimefurahi kusikia kwamba licha ya hayo yote bado unamwombea kaka yetu. Haijalishi, lakini sisi bado ni ndugu. Na tafadhali, tafadhali usiyaweke maneno ya kaka moyoni. Kila mtu anakosea, na imani tu labda hayuko sawa kwa sasa. Atakuwa sawa, tumpe muda.
Ni sawa dada yangu, mimi nakuelewa vizuri sana. Na kingine, mimi nataka niondoke hapa kwa sababu siwezi kukaa sehemu ambayo kila muda nikiangalia inanitia majonzi, inaniumiza. Kwa hiyo nataka niende sehemu. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Rajay. Kwa hiyo ameniambia kwamba nionane naye, anataka kunipa issue ya kazi.
Karim, hivi uko serious na unachokiongea? Maana naona unaongea umetulia, huna wasiwasi eh? Hivi kwa jinsi kaka anavyoonyesha hizi tabia zake za hivi karibuni, unataka uniache mimi mwenyewe hapa? Kakangu kumbe haunipendi kiasi hicho. Nashukuru nimejua. Yaani badala tukae chini kwa pamoja tujue jinsi gani ya kumbadilisha kaka, tuishi kama familia, wewe unawaza kuondoka, matatizo yanakimbiwa kweli?
Hapana dada yangu, sio kwamba mimi mwenyewe napendezwa mambo ambayo anayafanya bro, lakini nimekaa nikatafakari, nimeona mimi mwenyewe tujitafutie maisha yetu baadaye. Ina maana mimi nikijipata, unafikiri dada yangu utaishi kwa tabu kama tunavyoishi sasa hivi hapa? Hapana. Kikubwa dada yangu ni kuniombea tu niweze kufanikiwa. Kwa hiyo usiweke kinyongo tena na mimi. Unafikiri ukiweka kinyongo na mimi unafikiri nitafanikiwa? Inabidi uniombee.
Karim, sijai kukuwekea kinyongo maisha yangu yote. Ninachozungumzia hapa sio swala la kinyongo. Huko unapoenda utaenda kuishi maisha gani? Eh? Huyo rafiki hivi unajua tabia za marafiki wewe? Anaweza akakuita kwa sababu sasa hivi bado hamkai pamoja. Ukikaa naye pamoja hauwezi jua atakubadilikia au hawezi kubadilikia.
Usijali kuhusu hilo. Mimi naamini ni mtu mwema tu na ni mtu mzuri pia. Kwa hiyo kikubwa yeye ni kuniombea tu. Nikutoe hofu kwa hilo.
Na uhakika utakuwa sawa.
Yes.
Matatizo yasokwisha, Baba nione, maana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami naamini kupitia Baba.
Mimi nafurahi kuona unapiga kazi, unaendelea kujituma ipasavyo, na hii inanipa moyo na inanifurahisha pia kuona kijana mwenzangu umebadilika sasa hivi, unafanya kazi nini, unajituma. Kwa hiyo sio jambo baya. Hongera sana kwa hiyo.
Pia na mimi nikushukuru sana kaka kwa kunipatia nafasi hii.
Nakushukuru sana japo sina cha kukulipa, lakini Mwenyezi Mungu atakuzidishia zaidi kwa hichi ambacho uko nacho.
Basi usijali. Leo nimekuandalia hii kitu. Huu ni mkakati mzima na prosesi zote ziko humu. Kwa hiyo kila kitu nimekuandikia humu, na pia kuna mtaji wako, kuna check ya bank, kwa utakwenda kutoa hela, na hiyo ni kwa ajili ya mtaji wako. Na biashara ambayo utayoifanya, utafanya biashara ya online. Kwa hiyo kila kitu nimekuandalia humu na kila kitu kiko humu, na hii ni kwa ajili yako.
Yaani hii ni ya kwangu mimi. Da, kaka. Mimi niendelea tu kukushukuru sana kakaangu. Unajua wewe umekuwa ni sehemu kubwa sana ya maisha yangu. Niendelee sana kukushukuru kakaangu. Mwenyezi Mungu akubariki sana ndugu yangu. Asante sana.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Sisi ni vijana, na kama vijana lazima tuhakikishe tunasaidizana ama tunasaidiana kufika malengo na kupiga hatua pia. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Shukrani sana ndugu yangu. Basi sawa, acha basi mimi niendelee kumalizia kufanya usafi hapa, maana umenikuta tu ndo nimefika hapa na malizia malizia kufanya usafi.
Basi sawa, mimi ngoja nifungue ndani.
Basi sawa ndugu yangu.
Poa.
Yaani katika vitu ambavyo vinanishangaza ni jinsi walimu wanavyoishi. Yaani walimu wanakuta wanaishi miaka mingi. Yaani unakuta wewe mwalimu kamfundisha mjomba, atakwambia kamfundisha shangazi, sijui umemfundisha dadako, sijui umemfundisha nani. Kwani hao walimu wamekuwa akina nani hawazeeki? Yaani unakuta wengine wote ushazika lakini walimu wamo. Sio anakula vitu gani hao walimu? Ehe. Kasongo, umefuata nini tena hapa?
Hivi unajua kaka yangu, mimi nilikupa muda ukae ujifikirie na kujitafakari kwa yale ambayo umekuwa ukitufanyia wadogo zako. Huenda hata ungekuja ukajirudi na kutuomba msamaha kwamba tafadhalini wadogo zangu tuyamalize tukae kama familia, lakini ndio kwanza na leo nimegundua kwamba nimekosea sana kukupa muda wa kujifikiria, haukustahili.
Kasongo, leo umekuja na sera nzuri. Unafurahisha. Sasa mbona mwenyewe najiuliza na ninakupa muda huo kama unanipa mimi muda. Yaani muda niokupa mimi nikajua kwamba utaniletea hata mwanaume humu ndani. Bwana kaka nimekuja hapa kuchumbiwa 1 2 3. Lakini humu ndani tumekaa tunapigizana kelele na panya tu. Kutwa nzima watoto wa panya tu. Si bora mimi hata kaka yako uko na watoto wengi. Usinitolee macho hayo.
Kwani kuolewa ndo kitu gani kwani kwa mfano? Eh? Hivi unajua kwamba mdogo wako kashaondoka, una hata habari kweli? Au upo upo tu? Hivi unajua kaka, wewe ndo mwanaume hapa ndani, wewe ndo baba yetu sasa hivi. Lakini unavyoishi wewe sijui ni yani, bora hata jirani anaweza akaamka akatuuliza mmeamkaje, mnaendeleaje, sio wewe. Una shida gani?
Ehe, hiyo mpya hiyo. Kashaondoka yule Kasongo mwenzio. Safari yake nzuri sana. Yaani nilikuwa naiomba usiku na mchana aondoke. Mwenyezi Mungu anikubalia dua langu. Alhamdulillah. Mashallah matashati. Sasa sijui na yeye shuba miti unasubiri nini hapa wewe? Yaani wewe ukiondoka hapa siku hiyo, naita na Kigoma hapa ni vinapigwa tu hapa. Chwa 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 nafurahia.
Aha. Sasa hivi ndo naiona akili yako. Kumbe unataka wote hapa sisi tuondoke ili wewe ndo baba mjengo eh? Pole kwa sababu mimi siondoki leo, kesho na hata milele. Yaani mimi nitakaa hapa hapa kakangu, yaani tutabanana upo? Na cha kunifanya hauna.
Ama kweli kunguru hata umbadilishe rangi, umpake rangi ya njiwa hawezi kuwa njiwa, atabaki kuwa kunguru. Sema tu kunguru anapokuzidi wewe ana ubongo mpana. Wewe upo kwenye kundi la nyumbu. Unaona nyumbu? Nyumbu unaweza kuwa anakimbizana hivyo akafika sehemu kuna gema mmoja naye akienda wote kundi zima brrr. Tena kwa nyumbu nimekupa sana. Kwa kenge. Unamwona kenge? Kenge yuko lazi akimbie matone ya mvua, akakimbilia kwenye maji mengi, akapokopoko mpwi. Wewe naye kesho kutwa out.
Yaani kusema kweli, sijui kwa nini Karimu hakuwa mkubwa wewe ukawa mdogo, kwa sababu akili zako kaka ni sifuri kwa yeye.
Na wewe sijui kwa nini Karimu kakuzidi urefu. Alafu nyinyi vifupi nyinyi hivi vibishi hivi. Lakini vinavyo viligundua ngazi mpaka sisi tunafika juu, si vidharau muda mwingine. Ngoja nile la eti nimegeuza na kitabu. Umeona sasa eti Sadiki na Kitema. Si ndo hawa hao ndani hapa. Manchester ni.
Da, katika siku ambazo nimechoka ndugu yangu, leo ni siku mojawapo ambayo nimechoka sana.
Kwa sababu sio kwa pirika pirika hizo kuanzia asubuhi mpaka saa hizi.
Ndugu yangu, hata hivyo leo tumepiga sana kazi. Nadhani wewe mwenyewe umeona jinsi nilivyokuwa nipisha.
Sema sio mbaya kwa sababu tumefanya kazi na ni kitu cha muhimu kabisa ambacho tumekifanya. It is okay. Tutaoga, tutapumzika kama hivi. Mambo mengine yataendelea.
Ni kweli, lakini mimi niendelee tu kukushukuru ndugu yangu kwa wema ulionifanyia mpaka leo hii napambana.
Basi sasa ndugu yangu, tuendelea kunishukuru mpaka lini? Eh? Mpaka lini tuendelea kushukuru? Sisi ni ndugu na sisi ni vijana. Kwa hiyo kukusaidia isiwe tija ama isiwe ndo kila mara kwa mara. Sisi tuko sawa tu.
Na kuna kitu kingine nataka nikwambie mimi ndugu yangu. Unajua mimi nina siri nzito sana kuhusiana mimi pamoja na familia yangu. Unajua kipindi cha nyuma kuna mambo mengi sana ambayo yamenikuta mimi. Yaani namaanisha kwamba mimi pamoja na familia yangu. Baba yangu, mama yangu, kaka yangu pamoja na dada yangu na mimi nikiwemo. Unajua mama yangu mimi alifariki aliposikia kwamba nilikamatwa na polisi. Alipata mshtuko na pale pale aliaga dunia. Na hapo ndo zilianza kutokea changamoto katika familia yangu. Dada yangu alikuwa yupo chuo. Lakini babangu aliposikia kwamba dada yangu Kendi ana mimba, alikufa kwa pressure naye. Kwa ndo kile kitendo ambacho cha kusikia maneno ya mtaani ndio chanzo cha kuwakosa wazazi wangu wote. Na visa pale pale ndio vilivyoanza kwa kaka yangu ambaye ni kaka yangu mimi. Alipoanza kututesa na kusema kwamba sisi tunahusika kwenye kifo cha wazazi wetu, mpaka akawa anasema kwamba sisi ni yatima. Muda mwingine akikuta umekaa na kumwagia maji. Kwa hiyo ndio story ya maisha yangu.
Pole sana ndugu yangu, pole. Pole sana. Katika dunia lazima kila mmoja apitie changamoto tofauti tofauti kuhakikisha anavuka sehemu ambayo alipokuwa. Kwa hiyo haina haja tena kuendelea kuwaza na kuyakumbuka yote yaliyopita.
Yeah. Sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha.